Kuna watu ambao wanaota pia ndoto za amerudi kijijini, unaota huko kijijini. Ukikaa kidogo unaota huko na watu wa kijijini na maisha ya kijijini yale ambayo mlikuwa mnaishi zamani. Saa ingine hao watu walishakufa hawapo, wengine hawapo walishakufa, lakini unaota nao tu. Maisha yale ya kijijini ya wakati ule unaota nayo. Wewe pia ni sawasawa na mtu anayeota ndoto yuko shule. Maisha yenu yanakuwa yanafanana. Maisha ya hao watu yanakuwa yanaendana pamoja. Mtu anayeota yuko kijijini au yuko na watu wa vijijini, kijijini kwao, unaota mara kwa mara hivyo, au unaota ukiwa uko shule. Maisha yenu nyinyi watu wote katika hizi ndoto yanakuwa yanafanana. Unakuwa na hali ya kurudi nyuma, ukipanda kidogo unarudi chini, ukipata maendeleo kidogo yanaisha, unaanza upya. Yaani wewe ni mtu wa kuanza upya anytime, na kila wakati tu unakuwa mtu wa kuanza upya. Sasa wewe pia ukiwa na ndoto tofauti na hizi, unaweza ukaniandikia hapo kwenye comment yako ndoto gani unaota, nitakutafasiria ndoto yako. So Mungu amenipatia neema na uwezo wa kutafasiri ndoto. Nitakutafasiria ndoto yako na Mungu atakusaidia. Kwa hiyo maana ya ndoto hiyo, kama wewe unaotaka hizo ndoto, ujue tafasiri yake ni hiyo, ni maisha ya kurudi nyuma kila siku. Wewe uendagi mbele, ukienda mbele kidogo unarudi nyuma, ukienda mbele kidogo unarudi nyuma, na ukirudi nyuma unarudi nyuma kweli kweli, unaanza upya kila wakati. Ni mtu unayeota ndoto huko shule au unaota ndoto huko kijijini na watu wa kijijini, wengine walishafariki muda mrefu, lakini unaota nao. Mungu akubariki sana kwa siku ya leo. Wacha jifunze na hiyo ndoto na Mungu akusaidie. Weka komenti yako wewe hapo kwamba huwa unaota ndoto gani na nitakujibu. Asante, Mungu akubariki sana. Wakati mwingine tukutane katika chaneli hii kwa kufundisha tena ndoto au mambo mengine ya usuyo maisha yako. Mungu akubariki sana. Amen. Asante.